Kwa jina naitwa Zaituni Herawa Tawakal, ni mfanyakazi wa Chuo cha Kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere. Tupo hapa katika viwanja vya Maisara katika maonyesho haya ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kuja kutembelea katika banda letu, mje kuona huduma zetu ambazo tunazitoa. Chuo chetu ni chuo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunatoa kozi zetu kwa ngazi ya cheti, diploma na degree, na ada zetu ni nafuu sana ukilinganisha na vyuo vikuu vyote Tanzania. Lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo huwezi kupata chuo kingine chochote. Ukija kusoma chuoni kwetu tunakupa nyongeza ambayo inaenda kukusaidia unakoenda. Tunakusomesha uongozi, maadili na utawala bora bure, na unapata cheti kile mbali na cheti cha kozi yako mbali. Tuna kozi 10 za certificate, lakini tuna kozi 10 za diploma, lakini pia tuna kozi 10 za degree. Degree 6 za ualimu na degree zile za kawaida 4.
Nini ambacho kinafanyika hapa?
Hapa mimi nasimamia mfumo wa kupima uzito na kukagua magari.
Unafanyeje kazi?
Kwa mfumo wetu umebezi na teknolojia ya RFID pamoja na IoT, yani Internet of Things, internet ya vitu, na Radio Frequency Identification. Ni teknolojia maalum ya kuweza kutambua object yoyote iliyopo eneo husika kwa kutumia radio frequency. Kwa hiyo watu wa ZRB ama TRA wakati wa kufanya registration za magari, gari zinapoingia nchini, itakuwa gari lazima ibandikwe na chip, ambayo chip hii ikifika eneo la inspection yenyewe ina emit radio frequency. Ndani ya hizo radio frequency mna ID zimekuwa carried, zimebebwa. ID hizo ni unique kwa kila chip. ID hiyo ndio tunaitumia katika mfumo wetu hapa kwenda kuvuta taarifa zilizopo kwenye website yao ama database yao watu wa ZRB ama TRA, kuweza kuitambua gari iliyofika ni gari gani, model gani, registration status yake ni ipi, pia na kuangalia kwamba imeruhusiwa kubeba tani ngapi ili kuweza kuifanyia inspection kiurahisi.
Na mfumo huu tayari umeanza kutumika au ndo mpo katika stage ya kufanya implementation?
Mfumo bado haujaanza kutumika, tupo katika stage ya implementation, ndo tunajaribu kupeleka hii idea ili serikali waone, wajue kwamba kuna kitu kinawezekana na cha muhimu kinaweza kikasaidia katika uchumi.
Nizungumze na dada pia. Dada, ni nini ambacho unafanya na wewe kutoka hapa Mwalimu Nyerere?
Hapa nimetengeneza huu mfumo ambao unaitwa IoT Based Transformer Monitoring System. Ni mfumo ambao unaenda kusaidia katika hali ya upimaji wa ile transformer ipoje. Naweza kukuonyesha hapa jinsi inavyofanya kazi. System yetu ndo hii hapa. System hii ndo atakuwa wanayo wao kule shirika kubwa kujua jinsi gani sasa hivi transformer yetu ipo, kujua jinsi gani sasa hivi transformer yetu ipo katika hali gani. Pia naweza kukuonyesha jinsi inavyofanya kazi. Nimetumia hii blower kwa ajili ya kuweka hapa katika feni ili tuone temperature jinsi gani inapanda.
Kwa hiyo feni letu hapa ndo transformer.
Yani huu mfumo huu hapa wote ni transformer.
Temperature 60 lakini
Kwa temperature hapo imefika 60 na huku pia feni letu limezunguka. Pia hivyo hivyo pindi watumiaji watakapokuwa wengi, voltage na current inaenda kupanda. Kwa sababu gani? Current kilivyo inatakiwa ifikie maximum 50 nayo pia. Kwa hiyo hapo ikivuka 50 ndo inapelekea ile transformer kuhit, mwisho wa siku inaenda kuripuka.
Mfumo huu unatusaidia nini sasa zaidi hasa tukirudi huko kwenye jamii?
Mfumo huu unaenda kusaidia, kwanza unaenda kuondosha zile changamoto za matransformer kuripuka bila wao shirika kubwa kule wao kujua kwamba sasa hivi transformer yetu imepanda kwa sababu ya kitu fulani, imepanda kwa sababu temperature ni kubwa, aidha ni joto kali. Kwa hiyo inapelekea mpaka ile transformer kuhiti sana, na ikihiti sana mwisho wa siku inapungukiwa na nguvu, inaenda kuripuka. Katika hii kozi ya ICT nimejifunza mengi. Hapo awali nilikuwa sijui hasa kama kuna kitu fulani, lakini kuingia katika kozi hii nimezindua vitu vingi tu. So hii tu kuna vitu kibao nimefanya.
Mtazamaji, hichi ni chuo cha Mwalimu Nyerere na project nyingi sana, na tumetoka kuangalia kule namna gani wamekuwa wakifanya katika project zao, na hapa pia tuko kwenye mfumo mwingine wa masuala ya maji. Unaitwaje kitaalamu?
Mfumo unaitwa Multi User Water Meter System.
Umegundua mwenyewe?
Huu nimegundua mwenyewe. Nimeona kwamba ZAWA, kwa sababu huu mfumo umeenda kubezi sehemu ya ZAWA. Nimeona kwamba ZAWA wanalalamika sana kwamba madeni hayamalizi, rushwa inatendeka, pia muhali wa mtu. Tuseme mimi nafanya kazi ZAWA, wewe pengine ni jamaa yangu au rafiki yangu kipenzi. Nikitoka kule mwisho wa mwezi kwenda kuwakatia maji majumbani, wao wakiniambia mimi sina pesa, mimi wewe nitashinda kukatia maji kutokana na pengine jamaa yangu au labda ni besti wangu wa karibu.
Kwa hiyo kwa kuondoa changamoto hiyo tumeenda kugundua huu mfumo unaoitwa multi user water meter system. Kwa kila ambaye anahitaji kutumia huduma hii ya maji ya ZAWA, ataenda ZAWA, atasajiliwa na atapatiwa kadi. Hii kadi atasajiliwa, akishasajiliwa mtakuwa mna information zake, pia atalipia lita za maji ambazo anahitaji, anazozihitaji yeye mwenyewe. Kwa
Hii kadi wanaitoa ZAWA.
hii wanaitoa mamlaka ya shirika ZAWA. Kwa mfano mtu ushasajiliwa, unahitaji huduma ya maji, hii kadi ina utaskani kwa kutumia RFID. Kwa mfano hebu tuone, huyu ndio user wetu na anahitaji kutumia hii huduma, atakuja ataskani hapa. Akishaskani tutaona pale kadi detected, itamletea information zake hapo kama tunavyoona na lita zake za maji. Then baada ya hapo maji yatatoka automatic bila kutumia mfereji wewe mwenyewe. Ngoja tuone kama tunavyoona maji wenyewe yanatoka. Tuseme kama chombo chako kimeshajaa, unahitaji kufunga mfereji na huo ufanya kazi, uta press button hapa. Ukisha press button maji yatakatika wenyewe automatic bila kuufunga.
Ufanyaji wa mfumo unafanya muda wote au unafanya afu unazima?
Huu hauzimi, labda kwa sababu sasa hivi tatizo letu kubwa ni wifi network.
Unatumia umeme.
Kama hamna network, hata kama una lita zako za maji hauwezi kufanya kazi. Lakini kama network itakuwepo, wifi, maji yatakuwepo masaa 24. Nategemea na mwenyewe lita zako za maji zilizopo. Kwa sababu zikiisha hizi, ukija ukiskani utaambua kwamba umeshablokiwa. Kwa hiyo utajua kwamba kadi yangu imeshamaliza. Unaweza ukaenda mamlaka husika kulipia au unaweza kufanya malipo kwa kupitia mobile.
Kama unavyotazama hii ni baadhi ya mifumo ambayo kimsingi imetengenezwa na kubuniwa na wanafunzi hawa tunaowaita wanafunzi bunifu kutoka katika chuo cha Mwalimu Nyerere. Mimi ni Johnson Daba, hii ni Sajuki Online TV. Bado tuko katika maonesho haya, maonesho ya miaka 58 tu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar yanafanyika hapa Maisara, Zanzibar. Hebu njoo ujionee, lakini serikali, wale ambao wako kwenye mamlaka waone namna gani pia tunaweza tukatumia mifumo hii kwa ajili ya kuapply kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kuona wengine wana nini zaidi katika mabanda haya.